Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Mwana Kondoo milele hata milele. Furaha yangu moyoni ni kunyakuliwa, sitaogopa mawimbi katika Yordani. Oh, tutakaa, tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, raha, tutaimba wimbo wa Mwana Kondoo milele hata milele.
Hata milele. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, Mungu wetu, tuna ahadi ya kwamba tutaishi nawe milele daima, na hilo Bwana linaleta tumaini lililo hai katika mioyo yetu. Asante Baba kwa sababu ya ahadi zako ambazo Bwana lazima kila mmoja itimie katika wakati wake. Ninaomba usaidie nafsi zetu Bwana, ili tusiwe na kingine katika maisha yetu cha kujivunia isipokuwa neno lako. Nikiomba ya kwamba neno lako ambalo umefunua wakati huu wa mwisho liweze kuwa na hatamu, liweze kuwa na mamlaka, liweze kumiliki kila mwaminio kwa jina la Yesu Kristo. Basi Bwana, uchunguze mioyo yetu, chochote ambacho ni kinyume na neno uweze kukiondoa Bwana. Mahitaji yetu unayajua, basi ninaomba umtembelee kila mmoja wetu na ulete msaada ambao unahitajika katika maisha yake. Takasa mioyo yetu Bwana, na uweze kuondoa hatia, na uweze kuondoa dhambi, utufanye watu wenye haki, watu ambao hawana lawama wakitembea katika hii dunia. Lisha mioyo yetu Bwana kupitia neno lako, na unyoshe mkono ili uponye wale ambao ni wagonjwa na wako na shida mbalimbali katika miili yao. Ni asante Mungu, tunajiweka chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu tukiomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Ningetaka kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nitumai ya kwamba kila mmoja ni mzima na ya kwamba Bwana amekulinda. Na ningetaka wakati tumesimama hivi tufungue Mathayo 7, Mathayo 7 tuweze kusoma mstari wa 13 na 14 na kisha tuketi. Mathayo ni mlango wa 7. Tusome mstari wa 13 na mstari wa 14. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya njia ya kanisa la kweli, the way of the true church, njia ya kanisa la kweli. Na hiyo ni kutokana na hayo maandiko tuliyosoma hapo katika Mathayo 7 mstari wa 13 na 14, ya kwamba njia imesonga, mlango ni mwembamba wa kuingia katika ufalme, na ni wachache ambao wanajaliwa kuipitia njia hiyo, ni wachache ambao wanajaliwa kuweza kuingia katika ule mlango. Kwa sababu njia ya kanisa la kweli, na unajua kanisa la kweli sio kujiunga na kanisa, lakini ni watu ambao wanazaliwa mle ndani kwa Roho Mtakatifu.
Watu wanaweza kujivunia kanisa lao sana, local church, kanisa la nyumbani, lakini kuna kitu cha maana zaidi kuliko hicho, na hiyo ni wakati ambapo unazaliwa mara nyingine. Unazaliwa mara nyingine, unaingia katika ule mwili wa siri, unaitwa mystical body, unaingia mle ndani. Na hiyo si kwa kujiunga na kanisa, ni kwa njia ya kuzaliwa mle ndani. Ni njia ya msalaba. Yesu akasema ya kwamba yeyote ambaye hata uchukua msalaba wake kila siku na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hii ni njia ya msalaba, mahali ambapo mambo mengi sana watu wanafurahia katika hii dunia, wewe huna fungu mahali pale. Na sio njia rahisi, lakini ndiyo njia ambayo inaelekeza kwenye uzima wa milele, kwenye umilele. Na hapa hayo maandiko tumesoma mambo mawili. Tumesoma juu ya njia ambayo imesonga na mlango mwembamba, tumesoma hayo mawili. Nataka ujue hayo mawili ni Yesu Kristo. Kwa sababu mahali pengine katika Yohana anasema mimi ni njia na mimi ni uzima, na mimi ni kweli. Na hapa inasema ya kwamba kuna mlango na kuna nini? Na kuna njia. Yesu Kristo ndiye njia hii. Na yeye ndiye mlango, kwa sababu ukisoma Yohana 10 inaonyesha juu ya mlango wa kuingia katika samahani, zizi la kondoo. Huwezi kuingia katika umilele nje ya Yesu Kristo. Yeye ndiye mlango. Kwa hivyo yeye ni njia na yeye ni mlango, na Yesu Kristo ni neno ambalo limefunuliwa. Kwa hivyo njia hii na mlango huu wa kuingia katika uzima ni Yesu Kristo ambaye anafunuliwa katika neno la kila kizazi. Ndio maana akahubiri ujumbe mmoja ambao unaitwa Kristo anafunuliwa katika neno lake mwenyewe. Na ni wangapi ambao wangetaka neno ambalo limefunuliwa? Watu wengi sana katika ulimwengu wa madhehebu, watu ambao wanajiita wa Kristo wamekataa hili neno, wanasema ni cult, ni kundi lililojitenga, ni kundi ambalo limepotoka. Kwa hivyo wameikataa njia na wamekataa ule mlango. Ndio sababu maandiko yanasema ni wachache sana ambao wanapita njia hii na wachache sana wanaweza kuingia katika ule mlango, kwa sababu inamaanisha kwamba ni uweze kuja kwa njia ya neno ambalo limefunuliwa, na watu hawataki jambo hilo. Na hata wale watu wengi sana ambao walikuwa na ndugu Branham wakati alikuwa hapa duniani, wale wengi sana waliona miujiza. Hata wengine kama Oral Roberts na T.L. Osborn walijaliwa kuweza kuwa na sehemu katika hiyo huduma, lakini katika uponyaji tu. Lakini nabii hakutumwa kwa sababu ya uponyaji. Uponyaji ulikuwa ni kuvutia umakini wa watu, maana Mungu alikuwa na ujumbe angetaka kuleta baadaye. Ujumbe wa kurejesha mioyo yetu, ujumbe wa kutangaza kuja kwa pili kwa Bwana. Hilo ndilo lilikuwa kusudi la maisha yake. Lakini kwanza akaanza na uponyaji ili aweze kutengeneza jukwaa, aweze kufanya uandalizi kwa ajili ya huo ujumbe ambao utakuja baadaye. Lakini wengi sana walikwama katika jambo hilo. Lakini njia ya kwenda katika uzima na mlango ni neno ambalo limefunuliwa, kwa sababu Yesu ndiye njia na yeye ndiye mlango, na Yesu Kristo anafunuliwa katika neno lake la kila kizazi. Njia hii sio rahisi, kwa sababu nabii aliipita peke yake. Wale watu wa kizazi chake wakati ambapo walikuwa wanaishi hapa walikataa njia hii. Wahubiri wengi sana walienda kwa njia nyingine. Kuna wengine sana walifurahia huduma yake katika uponyaji, kwa sababu iliwaletea washirika wengi sana katika makanisa, ikawaletea pesa nyingi sana katika makanisa yao, lakini walikataa kuendelea wafikie ufunuo wa neno. Wakasalia na vipawa vya Roho Mtakatifu. Kuwa na vipawa bila kuwa na utu wa Roho Mtakatifu, kuwa na vipawa vya Roho Mtakatifu bila kuwa na uzima. Nabii alipita njia hii na ilikuwa ni njia ngumu na ni kielelezo kwetu, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni mganda wa kwanza kukomaa. Baada ya nyakati saba za kanisa, yeye ndiye alikuwa ni mganda wa kwanza kukomaa, mtu wa kwanza kuonesha kimo cha Yesu Kristo, mtu wa kwanza kuonesha ukomavu wa kiroho. Na hiyo inamaanisha kwamba ili mradi huyo wa kwanza amekomaa namna hiyo na ameonekana, ni kumaanisha wengine ambao wako katika konde, wako shambani bado, na hiyo inamaanisha waaminio Watakuja wawe kama huyo, kwa sababu Mungu ameshaweka mbele yetu kielelezo vile ambavyo anatakiwa kila ndugu, anataka kila ndugu na kila dada awe. Mungu ameweka kielelezo cha vile angetaka kila mwaminio awe. Na kama wa kwanza alikubalika, ni kumaanisha wengine ambao wako shambani watafika ule upeo pia. Nakumbuka huyu kijana ambaye alikuwa ni wa kanisa la Baptist, hakuwahi kunena kwa lugha wakati wote katika maisha yake, lakini siku hii moja alisikia ndugu Branham akihubiri ujumbe, akasema jambo, akasema, natumai haitaonekana kama ni kufuru, lakini hayo mambo ambayo ndugu Branham amesema ni kama mlango wa 23 wa kitabu cha Ufunuo. Tunajua kitabu cha Ufunuo kina milango 22, akasema ni kama mlango wa 23. Yaani ni mambo ni mageni kabisa, ni mambo yasiyojulikana. Na wakati alikuwa ananena hayo maneno, ule roho ya unabii, na ni mtu wa Baptist, hakuwahi kunena kwa lugha, ikashuka juu yake, akaanza kunena kwa lugha. Lakini hiyo lugha ambayo alikuwa akinena nayo ilikuwa ni Kifaransa. Yeye akijua tu Kiingereza, akaanza kunena kwa Kifaransa bila kujua. Na kuna watu watatu walikuwa pale ambao walikuwa wanaelewa Kifaransa, na mmoja alikuwa ni mkalimani wa Umoja wa Mataifa. Na wakasema this is pure French, hiki ni Kifaransa. Na wakatafsiri unabii huu wa Danny Henry juu ya ndugu Branham, ambao ulisema ya kwamba umechagua njia iliyo ngumu na nyembamba, na hii njia ndiyo njia yangu. Unabii unasema hivyo juu ya ndugu Branham. Na kwa sababu umefanya huu uamuzi kwa hiari yako mwenyewe, basi sehemu kuu sana ya mbingu inakungoja. A huge portion of heaven awaits you. Na unabii unasema umechagua hii njia ni ngumu na ni njia yangu. Unaona jambo hilo? Unabii ukaja juu yake kwa sababu ya ule uamuzi alifanya wa kupitia njia ngumu sana ya kukataliwa na watu, iliyo na majaribu makali kama moto. Naona jambo hilo ya kupitia mateso haya na yale, lakini mwishowe unaona hiyo njia kuna sehemu kuu sana ya mbingu ambayo inamsubiri. Na hivyo ndivyo ilivyo na kila mwaminio, ya kwamba tunapita katika hii safari, na hii safari sio rahisi, hii safari ni ngumu, na huwezi kuepuka vile ambavyo Mungu amesema utaenenda. Utaenenda kwa hiyo njia Mungu amesema utaenenda. Unaona jambo hilo? Ndio maana Yusufu alijaribu kutoka katika jela kabla ya wakati. Wakati alikuja akatafsiri ndoto za wale wafanyakazi wawili wa Farao, na hiyo ni wakati amekaa miaka 8 katika jela. Historia inasema alikuwa katika jela miaka 10. Wakati amekaa miaka 8 katika jela, ndipo sasa wale watu wakaota, na alikuwa na ile karama. Na unajua karama ya Mungu haiwezi kosa kufanya kazi kwa sababu ya mazingira. Alikuwa ni katika jela, lakini karama inafanya kazi. Na ndipo akaleta tafsiri, mtu mmoja akauawa, mwingine akarejeshwa katika kazi yake ya kuhudumia Farao. Na huyu ambaye alirejeshwa, Yusufu akamtuma akamwambia, ukishafika pale basi uende uwasilishe mambo yangu mbele ya Farao niachiliwe, kwa sababu mimi sina hatia na nilitolewa katika nchi yetu. Na Biblia inasema ya kwamba yule mtu alipofika kule akasahau mara moja. Akasahau mara moja vile ameambiwa na Yusufu. Mpaka miaka 2 ikaisha. Na hapo ndipo sasa Farao akapata ndoto ambayo ilimsumbua sana. Ndipo sasa huyu mtu akakumbuka kuna yule kijana Mwebrania ambaye mpaka alinituma kwa Farao na nikasahau, na leo hii nimekumbuka hatia yangu. Ndipo huyu mtu akaanza kumwambia Farao juu ya kijana Mwebrania ambaye niliacha kule katika gereza. Kwa nini Yusufu asingeweza kutoka baada ya miaka 8? Kwa sababu hekima ya Mungu ilikuwa ni akae hapo miaka 10. Asingeweza kutoka kabla ya wakati, kwa sababu Mungu ndiye anajua wakati. Najua shida yetu ni kuharakisha Mungu. Tunasukuma Mungu sana tukitaka harakisha haya mambo afanye haraka, na Mungu hawezi kufanya hivyo. Anafanya mambo kulingana na hekima yake, na tunajua hakuna mtu anaweza kumshauri Mungu. Na wakati majaribu yanakuja kwako, usijaribu kuyakwepa kama ni Mungu katika hekima yake ameyaleta. Si ujiletee shida useme ya kwamba ni majaribu ya imani na ni wewe umejiletea shida. Sio hivyo. Nasema majaribu yakija kwako na ni Mungu katika hekima yake ameachilia haya majaribu yaweze kujia wewe, Basi kile unafanya ni kumwambia Mungu, nipe neema ya kustahimili, nipatie neema ya kustahimili hili jambo, kwa sababu umeachilia kwa sababu ya hekima yako. Nadhani tunaona jambo hilo. Kuna siku nabii alisema anatamani sana aondoke katika haya maisha. Kaulizwa na mke wake, kwa nini? Kwa sababu ni magumu sana. Na Roho Mtakatifu kamuuliza, kwani unataka kukwepa majaribu? Kasema, basi Mungu nisaidie niwe na neema ya kutosha kupitia ndani ya haya majaribu. Na neema iko kwa ajili ya kila jaribu ambalo linakuja katika maisha yako. Na mnajua wakati majaribu yanakuja, sio kazi ya bure, yanakuja kwa sababu ni hayo Mungu anatumia kuchonga tabia yako na tabia yangu ili tuweze kufanana na Yesu Kristo. Natumai tunaona jambo hilo. Nabii alipitia njia ngumu sana, njia ya kukataliwa na watu, majaribu makali sana, anapoteza sehemu ya familia yake. Ni mambo mengi sana alipitia ndani. Anajaribiwa na pesa, anajaribiwa katika character, yani ile tabia yake. Anaambiwa kesho wamekuwekea mtego, asiambiwe huu mtego utakuja kwa njia gani. Na kisha kijana wa kiume na wa kike wanaingia pale, wanaanza kuendesha tabia isiyofaa ndani ya kanisa. Na anaambiwa na Roho Mtakatifu, una mamlaka, ukisema kansa, kansa itawapata saa hii. Ukisema upofu, watakuwa vipofu hapa saa hizi. Chochote ambacho utasema ni hicho ambacho kitafanyika. Na akanyamaza na akasimama, akakoma kuongea, na kisha akasema nimewasamehe. Wakati alisema hivyo, Roho Mtakatifu akashuka kwa neema kubwa sana, na watu wakakimbia pale kutoa maisha yao kwa Yesu Kristo, akiwemo huyo kijana wa kike na wa kiume. Baadaye Roho Mtakatifu akaja akamwambia, ulisema jambo ambalo lilifaa. Kama angefanya jambo lingine, labda atumie mamlaka yake kuangamiza wale vijana, angekuwa ameanguka mtihani kama Musa. Wakati Musa alijitukuza kwa nguvu za Mungu, angekuwa ameanguka mtihani kama Elisha ambaye aliua watoto akitumia ule upako kwa sababu amemdhihaki, badala ya kuelewa ya kwamba hawa watoto sio wao na sio kupenda kwao, ni vile walikuwa katika mazingira hayo nyumbani, ya kwamba wazazi hawakuwa na heshima na mtumishi wa Mungu na kazi ya Mungu. Sasa njia yetu, kwa sababu hii njia huwezi kuiepuka, lazima kila mmoja apitie pale. Jambo la kwanza katika ufalme huu tumeshasoma ya kwamba mlango ni mwembamba na njia imesonga sana na ni wachache wanaiona. Naona, na ni kuiona inamaanisha ni kupata ufunuo, si kuona na macho ya kawaida. Huwezi kuona mbingu na macho ya kawaida hivyo hapa, lakini hapa tunaongea juu ya ufunuo, na tumesema Yesu ndiye njia na Yesu ndiye mlango, na Yesu Kristo anapatikana kupitia neno ambalo limefunuliwa, na watu hawataki neno hilo. Kwa hiyo ni wachache sana katika kila kizazi ambao wanapitia njia hiyo. Na mahali pa kwanza lazima usikie neno, lazima usikie neno, kwa sababu imani ambayo inaongoza kwa wokovu inatokana na kusikia neno. Kuna mahali siku moja nilienda kuhubiri, na nikiwa pale nikiwa najiandaa kwa mkutano, wazee wa kanisa wakaniita katika hilo kanisa, kaniambia hapa kuna mtu amekuja na analia sana na anataka kuokoka, na ametoka na huko nje na anataka kuokoka, na alikuwa ni mlevi kupindukia, amelewa sana. Kaambia ndugu, kuokoka si namna hiyo. Nikaambia hawa ndugu, kuokoka si namna hiyo. Huyu amekuja hapa kwa sababu ya emotions, yani hisia tu za kimwili, si kwamba anataka kuokoka. Labda ukikutana naye kesho wakati sio mlevi, wakati adhari ya pombe imeisha, labda hatataka kusikia maneno ya Mungu. So nikamwambia muongee naye, mumwambie amekaribishwa wiki ijayo, kwa sababu niliwaambia anatakiwa aje wakati hajalewa asikize neno. Akisikiza neno limshawishi, basi ni mtoto wa Mungu. Lakini kama akija hapa umuombee sasa ameokoka, hiyo ni kazi gani? Na hata hajasikia neno, ni mtu ametoka barabarani, amepita hapo kwa sababu amesikia kuna watu wanaendesha ibada hapo, ameingia pale, ameanza kulia na ulevi wake na anasema anataka kuokoka. Imani ambayo inaokoa haiji namna hiyo. Imani inatokana na kusikiza neno. Lazima usikie neno la Mungu kwanza, nafsi yako iweze kuamka. Kila mahali ukisoma katika kitabu cha Matendo, wale wote ambao waliokolewa kwanza walisikia neno.
Cornelius na nyumba yake walisikia neno kutoka kwa Petro. Lydia alisikia neno kutoka kwa Paulo miongoni mwa wanawake wengine wa biashara. Wakati Paulo alikuwa anaongea, Biblia inasema hivi, samahani, inasema na Mungu akafungua moyo wa Lydia ili aweze kuelewa kile ambacho Paulo alikuwa anasema. Kila mahali lazima kwanza watu wangesikia neno, na Biblia inasema hivyo katika Efeso mlango wa kwanza mstari wa 12 na 13 inasema jambo la kwanza ni kusikia neno la kweli, injili ya wokovu wenu. Na baada ya kusikia neno la kweli, injili ya wokovu wenu, mnatua muhuri kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio, hilo ndilo jambo la kwanza, lazima watu wasikie neno. Na hiyo ndio sababu unaona wakati mwingine katika ujumbe tunakuwa na shida, maana kuna watu wanafuata waaminio, labda ni watu wa familia ama ni marafiki, anafuata waaminio, anaingia katika kanisa na anaanza zile desturi ambazo anaona waaminio wakifanya, na si neno lilimuita. Alifuata marafiki ama watu wa familia. Kwa hiyo kanisa linajaa washirika wa kanisa pale ambao si waaminio na wamebatizwa kwa jina Yesu Kristo, lakini ni umati ambao unakuja ndani ya kanisa. Lakini mtu akiitwa, hasa aitwe na neno, asikie Mungu akimuita katika yule mtu wa ndani zamani, inamaanisha ya kwamba huyo ni mwaminio halisi na ni Mungu amemuita. Ameitwa na neno. Na baada ya kuitwa na neno, inaonyesha kwamba ana kipokezi mle ndani. Ni kama yule mwanamke Msamaria alikuwa anaishi katika dhambi, maisha machafu, lakini alikuwa na kipokezi. Nabii anasema alikuwa na uwakilishi wa milele, she had eternal representation, na hiyo ndio sababu angeweza kupokea neno, na neno hilo likiwasilishwa mbele ya makuhani na wazee na Mafarisayo, wanamuita Yesu Kristo kiongozi wa mashetani, na wanaonekana ni watu wenye haki mbele za watu. Huyu mama ambaye anaonekana ni mchafu, basi angeweza kumpokea Yesu Kristo. Kwa hivyo akasikia hilo neno, na hilo neno likamshawishi, na kutoka hapo maisha yake ya dhambi akafika mwisho. Na kisha tunafuata zile hatua maandiko yamesema. Ukiamini neno ni lazima utubu. Unatubu kwa sababu unaona umekuwa ukiishi katika dhambi. Na dhambi ni kutokuamini. Unajua mara nyingi watu wanasema dhambi ni lile tukio moja moja huwa unafanya. Mtu hapa ni mzinzi, mwingine ni mwizi, mwingine ni kudanganya, mwingine ni kutukana watu. Hiyo ndio kuvuta sigara, pombe, mambo hayo. Hiyo ndio watu wanasema ni dhambi, lakini hiyo inadhihirisha nini? Kuna dhambi katika maisha. Kuna mzizi wa dhambi, na hayo tunaona yakitokea moja moja hapa: uzinzi, uchawi, kuchukia watu, kutukana, mambo kama hayo ni matunda ambayo yanatokana na ule mzizi. Lakini mzizi wenyewe ni kwamba huyu mtu hana uhusiano na Mungu, ni mwenye dhambi. Huyu mtu amekufa katika dhambi na kuvunja kuasi, sin and transgressions. Amekufa katika dhambi na uasi. Na hiyo ndiyo sababu haya tunaona yakitokea katika maisha yake ni madhihirisho ya mauti ya kiroho. Na wakati Mungu anaokoa, haji kuondoa matunda hayo ya dhambi, kwa sababu hajaondoa shina. Mungu akija kuokoa mtu anakuja anaondoa lile shina la dhambi, na ukiondoa shina la dhambi huwezi kuwa na matunda, kwa sababu matunda ni matokeo ya lile shina pale. Kwa hivyo mtu anatubu kutokuamini mahali ambapo hakuwa anaamini Mungu, na unabatizwa katika maji na yale maji ni mfano wa kaburi. Maji yanatakiwa kuonesha kufa kwa mtu wa kale ili uzaliwe mara ya pili. Maji, nabii anasema is a watery grave, ni sawa na kaburi, mahali ambapo maiti yanazikwa. Unaona, maiti inawekwa katika kaburi, na hapa maji ni sawa na kaburi, ni ishara ya nje ya kuonesha tunazika yule mtu wa kale ili aweze kutokea katika uzima mpya. Ingawa tunajua ubatizo wa maji haukuzai mara ya pili, lakini ni dhamiri njema mbele ya Mwenyezi Mungu, maana kile kinakuzaa mara ya pili ni kuzaliwa mara ya pili. Lakini lazima uanzie pale. Umesikia neno la ukweli na umeitwa na hilo neno na umetubu dhambi zako, na baada ya kutubu dhambi zako unabatizwa ndani ya maji, na tunajua ni kwa jina la Yesu Kristo. Tunajua hakuna ubatizo wa Baba, Mwana na Roho, kwa sababu jina la Baba, Mwana na Roho ni Bwana Yesu Kristo. Ukisema Baba, Mwana na Roho, hujabaini jina gani hilo la Baba, Mwana na Roho.
Najua ni jina la Yesu Kristo. Haya ni mambo ya msingi. Na Petro akasema, ili sasa usamehewe dhambi zako na ujazwe na Roho Mtakatifu. Ikiwa kujazwa na Roho Mtakatifu ndiyo kuzaliwa mara ya pili. Sasa Yesu alimwambia Nicodemus, hakuna mtu anaweza kuona, hakuna mtu anaweza kuelewa ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili sio kusalimiwa na wazee wa kanisa. Kuzaliwa mara ya pili sio kupapaswa kwa mgongo na wazee wa kanisa, you are now a good boy, wewe ni kijana mzuri umeanza kuja kanisa. Hiyo sio kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili si kupatiwa pesa wakati una shida ndani ya kanisa. Hakuna substitute, kitu cha badala. Huwezi kuleta kitu cha badala, lazima upitie ile njia ya maandiko. Kuzaliwa mara ya pili ni Roho Mtakatifu anakuja kwa nafsi yako, anachoma hilo shina la dhambi, utu wa kale, na anahuisha nafsi yako katika neno la wakati. Na neno linaanza kuishi lenyewe likiwa ndani ya nafsi yako, katika maisha yako. Kuzaliwa mara ya pili ni kujazwa na Roho Mtakatifu, sio kuamini neno peke yake. Wiki jana nimekuambia wakati unaamini neno ni kama kufanya wiring kwa nyumba. Unaweka nyaya katika nyumba kwa sababu ungetaka kuleta umeme. Sasa wakati umeweka nyaya katika nyumba, hiyo ni hatua ya kwanza, kwa sababu jambo la pili sasa ni umeme umepata mahali pa kupitia. Ukiwekewa umeme, unaweza kufurahia umeme katika nyumba yako, nguvu za umeme. Na wakati unaamini neno, umeweka waya katika maisha yako, kwa sababu unahitaji neno kwanza liingie ndani ya maisha yako ili Roho Mtakatifu aje baadaye. Na hiyo ndio sababu wakati waliweka sanduku la agano katika lile hekalu ambalo Solomon alijenga, utukufu wa Shekina ulishuka pale mpaka makuhani wakashindwa kuhudumu kwa sababu ya utukufu wa Shekina. Lakini kwanza waliweka nini? Waliweka neno, sanduku la agano mahali pake katika sehemu takatifu sana. Na neno linatakiwa kuwekwa katika sehemu takatifu sana, ikimaanisha ni moyo wako uamini neno kwa dhati, ndipo Roho Mtakatifu utukufu wa Shekina ashuke ahuishe hilo neno, uzaliwe mara ya pili. Unaona jambo hilo? Hakuna substitute ya kuzaliwa mara nyingine. Hiyo ni njia ya kanisa la kweli. Lazima tuzaliwe mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili ni kitu cha kiungu. Ni Roho Mtakatifu anashuka juu ya maisha yako, anapita mwili, anapita roho ya mwanadamu, anaenda kwenye nafsi. Kwanza anachoma utu wa kale unaisha, na kisha anahuisha nafsi yako uanze kufanyika neno la wakati. Sio kusalimiwa na wazee wa kanisa. Kuna mahali nilikuwa ninaenda kanisa la Baptist zamani Nairobi, na tukimaliza pale, pastor alikuwa ni mzungu, alikuwa anasimama pale nje ya mlango anasalimia kila mtu. Nasalimia, unasikia vizuri umesalimiwa na pastor. Hiyo si kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni tukio linafanywa na Mungu mwenyewe. Ni kitu supernatural, ni Mungu mwenyewe anafanya jambo hilo, unazaliwa mara ya pili. Na nabii anasema hivi hata katika maisha ya kawaida. Wakati kifaranga yuko katika ile shell, lile ganda yuko mle ndani, lazima yeye mwenyewe agonge lile ganda aweze kutoka. Na asipofanya hivyo atakufa akiwa pale ndani. Wakati wake umefika, lazima agonge mwenyewe aweze kutoka. Atoke kwenye hilo ganda la yai, kifaranga aweze kutoka pale. Na anasema ukimsaidia kufanya hivyo bado atakufa. Kwa sababu sio nature, sio maumbile, sio asili. Maumbile ni kwamba, ama asili ni kwamba lazima kulingana na sheria za Mungu lazima yeye mwenyewe agonge hilo ganda, agonge mpaka lipasuke aweze kutoka. Wakati unamsaidia kifaranga aweze kutoka pale, ni sawa na wale Wakristo ambao wanabembelezwa, wanapapaswa waweze kuwa Wakristo. Badala ya mtu akae pale mpaka utu wa kale uwawe na azaliwe mara ya pili, watu wanajaribu kumuonesha njia rahisi kuliko hiyo ya kuzaliwa mara ya pili, ya kwamba unaweza kuwa mshirika wa kanisa, tunaweza hata kupatia cheo ndani ya kanisa. Hiyo ni kujaribu kutoa kifaranga kwenye ganda, na huyo kifaranga atakufa. Huyo mwaminio atakufa kiroho, atakuwa tu ni mshirika wa kanisa, lakini hakuna uzima ndani yake. Hebu tusome ujumbe hapa ili uone lazima kila mtu azaliwe mara ya pili, na hakuna njia nyingine ya badala. Ni lazima, hakuna njia mbadala, lazima mtu azaliwe mara ya pili. Ningetaka nisome ujumbe huu.
Kidogo tu. Njia aliyoiandaa Mungu, God's provided way. Anasema hivi, they have never in all the way tried to find anything better than God's way of doing it. Binadamu hawezi kupata njia bora zaidi ya kufanya chochote isipokuwa njia ambayo Mungu ameandaa. You know, they have never found a way better for a chicken to get born in this world than peck himself out of his shell. Hawajawahi kupata njia ambayo ni bora zaidi kwa kifaranga, wakati kifaranga anakuja katika hii dunia, aweze kuvunja lile ganda mwenyewe, aweze kutokea. Did you know that? Unajua hivyo? They have never found a better way. Hawajapata njia ambayo ni bora zaidi kuliko hiyo. The little fellow is born with a little snoot on the end of his bill. Huyo kifaranga katika mdomo wake, katika kidona chake, kuna kitu kiko pale cha kumsaidia kuvunja lile ganda. And that little bill he got to go to work, to scratching back and forth till he gets his head started, gets his head out, picks his way free. Unaona, anazidi kuimarika akiwa pale ndani ili aweze kuvunja lile ganda la yai aweze kutoka. Anasema it is God's provided way. Anasema ni njia iliyoandaliwa na Mungu. You pull him out of the shell. Wewe ukienda umtoe pale, it will kill him, itamuua. He won't live if you pull him out of the shell. Hataishi kama ni wewe utamtoa pale. He has to come God's way. Lazima aje kwa njia ya Mungu. Na nabii anasema analeta mambo hayo ili aweze kuleta mambo ya kiroho ya kanisa la Mungu aliye hai. That is what the matter with Christians today. Hiyo ndio shida na Wakristo wengi siku ya leo. We are so, so, so soft soaped. Ni watu wororo sana, and we shook their hands and brought them in by secret. Tuliwasalimu mikono kwa mikono tukawaleta ndani ya kanisa kwa siri. Unaona? And joined them unto the church. Na tukawaleta ndani ya kanisa. Unaona? Ni kusaidiwa kutoka kwenye ganda, badala ya kuvunja mwenyewe atoke kwenye ganda, anasaidiwa awe church member. What they need is an old-fashioned prayer altar where they pray through until using themselves come in God's provided way till they free themselves from the world. Kile wanahitaji ni maombi ya mtindo wa kale katika madhabahu, mahali wataomba wenyewe mpaka wavunje waweze kutoka ulimwengu wa kale waingie katika kuzaliwa mara nyingine. Hakuna substitute. Na kuzaliwa mara nyingine kunachukua baadhi pains, kuna utungu wa kuzaa. Kunachukua baadhi pains, kuna utungu wa kuzaa kwa sababu ni kitu ambacho unaona lazima ukipate, la si hivyo utaangamia. Ni kama yule ayala wakati ambapo anakimbizwa na tuseme wale wala nyama kama ni simba ama ni chui, akiumwa tu kidogo na damu inaanza kutiririka. Nabii anasema asipopata maji aruke kule ndani ili mahali papo pazibe, basi atakufa. Lazima akimbie mpaka mahali ambapo pana maji. Na unajua hapa unafuatwa na mapepo na shetani na asili ya ulimwengu, lazima upate mahali ambapo kuna uzima wa milele. Na hiyo ni kuzaliwa mara ya pili. The trouble of it, shida ni hii. They put their name in the book. They put the trouble of it today, shida ni hii, they put their name on the book and join church. Wanaweka jina lao kwenye kitabu cha wanachama, and that is all there is to it. Na wanakuwa wanachama wa kanisa, washirika wa kanisa. But God's provided way, lakini njia aliyoiandaa Mungu, is to stay there and work your way through, ni kukaa pale na uende njia yako ukipenya until God gives you the new birth, mpaka Mungu akujalie kuzaliwa mara ya pili. That is exactly right. Pick him out, it will kill him. Ukimtoa hivyo ama umleta kwa njia nyingine isipokuwa ya kuzaliwa, anakuwa ni mtu mfu akiwa ndani ya kanisa. That's why we have dead church members, kwa sababu hawakuzaliwa mara ya pili, wanaletwa kwa njia nyingine. Lazima tupate ule utungu wa kuzaliwa mara ya pili na tuweze kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu ni njia ya kanisa la kweli. Na baada ya kuzaliwa mara ya pili, Hapo ndio unaanza kukua. Nimekuambia siku nyingi, huwezi kukua kiroho ukiwa nje ya Kristo. Na kuingia ndani ya Kristo ni kupitia kuzaliwa mara ya pili. Unazaliwa mara ya pili, umeingia ndani ya Kristo, na ukiwa ndani ya Kristo, hapo ndipo unaanza kukomaa kiroho. Na hapo ndio unaweza kula ile mana ambayo imefichwa, na hiyo ndio inafanya mwaminio, ndugu ama dada, aweze kukomaa. That is what gives growth. Lakini lazima uzaliwe, uweze kuingia ndani ya Kristo, uweze kuingia katika nchi ya ahadi, uweze kukomaa, kwa sababu unalishwa ile mana ambayo imefichwa. Na wakati Roho Mtakatifu ameingia ndani yako, sasa una yule mwalimu wa ndani. Sasa nikifundisha neno hapa kama mwalimu wa nje, unaona Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakusaidia kuelewa hilo neno, analifunua zaidi, analiweka mahali pake akiwa ndani yako, kwa sababu ni mwalimu wa ndani ambaye Yesu alisema ya kwamba akija atakuongoza kwenye kweli yote. Yesu akasema ya kwamba Roho Mtakatifu akija atachukua yaliyo yangu na kukuonesha. Unakomaa wakati Roho Mtakatifu yuko ndani, na hiyo ndiyo sababu mahali pengine anaitwa kiongozi wa maisha yako. Yeye ndiye anakuongoza mpaka uende kuadhimishwa ama kufanywa mwana ama binti aliye na mamlaka. He is a guide of your life. Yeye ndiye mkufunzi wako, the tutor. Unaona, anakuonesha mapenzi ya Baba, anafunua nia ya Baba yetu ili uweze kujua namna ya kutenda na neno, ili ujue namna ya kujiendesha ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu. Na wakati uko pale, ujue ya kwamba utajaribiwa kwa sababu ya kuondoa ubinafsi. Lazima ujaribiwe kwa sababu ya kuondoa ubinafsi. Wakati ulizaliwa mara ya kwanza katika hii dunia, tulichukua nature ama asili ya shetani. Ndio sababu nasikia nabii anasema katika ule ujumbe, makao ya baadaye ya bwana harusi na bi harusi. Anasema moyo ambao haujapokea Roho Mtakatifu, kuna nyoka mle ndani. Na yule nyoka sio nyoka wa kawaida, lakini ni asili ya ulimwengu. Inafanya mtu aweze kuwa na chuki, aweze kuwa na fitina, aweze kuamini uchawi, aweze kuwa na uzinzi, aweze kuwa muongo. Mambo hayo yote matunda ya kimwili yanatokana na ile shina la dhambi. Wakati binadamu alianguka katika shamba la Eden, shetani alipata nafasi ya kuingiza asili yake katika mioyo ya wanadamu. Shetani ana madai juu yako ili mradi ile asili ya kwanza iko ndani ya maisha yako. Ana madai juu yako kwa sababu anasema ya kwamba kuna asili yake iliyo ndani yako. Ana madai juu yako. Na hiyo ndio sababu tunahitaji kutakaswa na moto wa Roho Mtakatifu kuweza kuchoma hiyo asili ya kwanza, ili kutoka hapa na kuendelea shetani asiwe na madai juu ya maisha yetu. Unaona jambo hilo? Na ukimwangalia shetani wakati alikuwa kule mbinguni, kuna mambo matano ambayo alikuwa anataka kutimiza, na yote anasema mimi, mimi, mimi. Nitakuwa kama aliye juu sana. Nitainua kiti changu kuliko nyota za Mungu. Nitaabudiwa, I will be worshipped. Nitaabudiwa kama Mungu. Ilikuwa ni mimi, mimi, mimi mara tano. Na wakati binadamu anakuja hapa na anazaliwa kwa ile njia tunazaliwa nayo ya kimwili, mambo hayo yanayopata ndani ya mtu. Uchoyo, na ni mimi na ubinafsi. Na hiyo ndiyo Mungu anataka kuondoa ili aweze kuwa na preeminences, aweze kuwa na hatamu. Na mradi tuna hiyo ndani ya maisha yetu, Mungu hawezi kukubalia utumie neno ambalo limenenwa, spoken word. Hawezi kubali. Kwa sababu kama kuna mimi ndani yangu na anaachilia upako kama huo juu yako, basi utaenda kujitukuza. Utaingia katika ile hatia aliyoingia ndani Musa ama Elisha. Lazima hiyo mimi, kama hiyo shetani alikuwa nayo, ifanyiwe kazi, iondolewe. Na hiyo ndio sababu Mungu anaachilia majaribu, kwa sababu majaribu hayo Mungu anayatumia kung'oa tabia isiyofaa, anayatumia kung'oa ubinafsi, ile binafsi, the self. Anatumia kung'oa uchoyo ndani ya maisha yetu. Mwishowe hakuna kingine kinatakikana kuonekana ndani yetu isipokuwa Yesu Kristo. Ni Kristo peke yake anahitajika kuonekana katika maisha yetu. Ndio sababu majaribu yanaachiliwa kuondoa mambo kama hayo Lucifer alikuwa nayo, mimi na mimi na mimi. Mtu wa kawaida ni mtu ambaye amejaa binafsi, anafikiria tu maslahi yake, anaona ya kwamba anafaa kuwa na nafasi ya kwanza katika mambo yote. Kama kuna vitu ambavyo watu wanapatiwa, ni yeye anatakiwa aangaliwe kwanza.
Na ndio sababu unaona dunia ikiwa na mashindano, kwa sababu hakuna mtu angetaka kuachilia mwingine, kila mtu angetaka kunyakua. Lakini angalia mtu kama Ibrahimu ambaye alikuwa ni mfano wa biharusi, na ingawa Ibrahimu hakuwa amezaliwa mara ya pili kwa sababu ni agano la kale, ni mtu ambaye alikuwa anatembea na Mungu. Na Ibrahimu wakati wafugaji wale wafanyakazi wake, wafugaji si wafugaji lakini walishaji wale wa mifugo na wale wa Lutu walianza kubishana, nabii anasema angalia roho ya Mkristo, look at the Christian spirit. Ibrahimu hakuanza kuambia Lot enda na huko, ni mimi nitakaa hapa. Alisema roho ya Kristo inapatia yule mtu mwingine nafasi ya kwanza. Alimwambia Lot, ikiwa ndugu, hakuna haja tubishane. Ikiwa utachagua kwenda na huku na upande huu, mimi nitaelekea upande huu mwingine. Na kama utachagua kwenda upande ule, na mimi nitaelekea upande ule. Nabii anasema angalia roho ya Mkristo. Unaona, anapatia yule mwingine nafasi ya kwanza. Na Paulo anasema hivi, mtu asiangalie tu maslahi yake, uangalie pia na maslahi ya mwenzio. Kuna wakati unaweza kwenda mahali labda kuna sherehe ya harusi ama jambo kama hilo, na labda kuna mwanamke pale yuko na nafasi, labda yeye ana nafasi ya kwenda jikoni kwa sababu ni mpishi na achukue chakula na apakue. Unaona anaita watoto wake tu kando, wake ndio anapatia chakula na kuna watoto wengine pale. Mwingine naye anaingia pale anachukua chakula, anasema watoto wote waketi chini, anawapatia wote chakula. Watu wengi wamejaa ubinafsi. Haoni ya kwamba yule mtoto wa mwingine ni sawa, ni mtoto kama wake, ni sawa na mtoto wake. Sasa anajali wake peke yake, ana peke yao na ana nafasi ya kuwahudumia hao wote. Mambo hayo lazima yang'olewe, na ndio sababu unaona Mungu anaachilia majaribu katika maisha yetu ili kuweza kung'oa mambo hayo. Na ndio sababu nabii anatuambia hata Joseph, ili Joseph aachiliwe akae katika jela miaka 10, kuna mambo Mungu alikuwa anajua. Ingawa huwa tunasema Yusufu ni mfano wa ukamilifu, kuna mambo Mungu alikuwa anajua sio sahihi katika maisha ya Yusufu. Unajua mtu anaweza kuonekana ni mkamilifu sana akiangaliwa na macho, lakini Mungu anajua moyo wake. Anajua kabisa kuna mambo yasiyo sahihi katika maisha ya huyu mtu ndani ya nafsi yake, na haya mambo mara nyingi hayaonekani na wengine, lakini Mungu anajua yako pale. Na kwa sababu Mungu anajua, lazima Mungu ayafanyie kazi. Na mwisho wa kufanyiwa kazi utafanana na Yesu Kristo. Na Mungu anaweza kukutegemea wewe hata utumie mamlaka yake. Na unajua ujumbe huu ingawa unapiga madhehebu, kwa sababu kwa kweli lazima kwanza tutolewe katika madhehebu, lakini ujumbe huu unataka utengeneze muaminio afanane na Yesu Kristo. Sio silaha tu ya kukata wengine ambao hawajaamini. Ujumbe huu unataka usugue kila mmoja wetu na umfanyie kazi mpaka ubinafsi uweze kuondoka, abaki Yesu Kristo akiwa na hatamu ndani ya maisha ya kila mmoja. Hebu nisome ujumbe ili niweze kumaliza hapa. Nataka nisome ujumbe hapa niweze kumaliza. Kutoka kitabu cha Nyakati Saba za Kanisa, wakati wa Smurna. Biblia anasema hivi, think it not strange, hapa ananukuru maandiko ya Petro, think it not strange concerning the fiery trials that are to try you. Usione kama ni jambo la kigeni wakati majaribu makali kama moto yanawajia ama yanakujia. This is what Peter said. Hivi ndivyo Petro alisema. Is it strange that God wants us to develop a Christ-like character that comes through suffering? Si ajabu Mungu anataka tuweze kuwa na tabia kama Yesu Kristo ya kiungu ambayo inakuja kutokana na majaribu. No sir. And we all have trials. Na sisi sote tuna majaribu. We are all tried and chastened as sons. Sisi zote tunajaribiwa na kurudiwa kama wana. Not one but goes through that. Hakuna mtu anaepuka, kila mmoja lazima apitie pale. The church that is not suffering, kanisa ambalo halina kuteseka, and is not being tried, na halijaribiwi, hasn't got it. It is not of God. Kanisa ambalo halina majaribu, anasema sio la Mungu. It is not the church of the living God. For whom the Lord loveth, he chasteneth. Wale Mungu anapenda, anawarudi, and scourgeth every son that he receiveth, na anachapa wale wote wanakuja kwake. But if you are without chastisement, lakini kama hamrudiwi, whereof are all are partakers, na hiyo ni fungu la kila mmoja, then you are bastards and not sons. Ikiwa mtu hawezi kupokea discipline kutoka kwa Mungu, yaani kurekebishwa na kunyoshwa kupitia jaribu hili na lile, sio mwana wa Mungu ama binti ya Mungu, ni mwana haramu. Unaona? Na huyo ni mtu ambaye tayari amezaliwa mara ya pili, anapitia majaribu kama hayo makali kama moto, kwa sababu ya kung'oa ile inaitwa I will be like God, ile Lucifer alikuwa nayo. Hiyo inang'olewa na majaribu, inang'olewa na majaribu, hiyo hali ya moyo, ili tufike mahali ambapo Kristo peke yake ana mamlaka ndani yetu, ili tuweze kila mmoja wetu kufika katika tukio la mlima wa kugeuzwa, mahali ambapo hatumuoni mwingine isipokuwa Yesu Kristo peke yake, mahali ambapo Kristo amepata hatamu na mamlaka na utangulizi ndani ya kila mwaminio. Na hivyo Mungu anaweza kukutegemea wewe useme jambo, unene neno pale, maana anajua hutajitukuza, ni Kristo ataonekana katika maisha yako. Mungu anafanya hivyo. Unaona, lazima tufike mahali hapo tuweze kuingia katika tukio la mlima wa kugeuzwa, mahali ambapo nabii anasema tukio la mlima wa kugeuzwa, mahali Yesu aligeuzwa, mavazi yake yakawa meupe sana kama theluji. Anasema tukio hilo likifanyika katika maisha ya mwaminio, hakuna mwanadamu hapo ataonekana isipokuwa ni Kristo peke yake ataonekana akiwa katika maisha yako. Na mahali pengine alisema hivi katika ujumbe ambao unaitwa Na Neno Likafanyika Mwili, The Word Became Flesh. Nabii anasema kuna kanisa ambalo linakuja na sasa liko njiani, mahali ambapo ile sehemu ya binadamu itatoka, yaani kile tunaita mambo ya kimwili. Anasema the human element will go out, yale mambo ya kimwili ambayo yanaongoza mtu kikawaida. Anasema hilo kanisa linakuja na liko njiani sasa, mahali ambapo hiyo sehemu ya kibinadamu itaondoka na mahala pake ataingia Roho wa Mungu, na akiingia ndani yake atafanya hawa watu waanze kunena neno ambalo linaenda kama umeme. Wakinena neno linaenda kama umeme kutimiza yale wamesema. Neno linaenda kama umeme kutimiza yale wamesema. Na akasema hivi, hawa watu watakuwa wakisema hivi, hebu na pasiwe na kansa hapa, let there be no cancer here, na kansa inaondoka mara moja. Wananena neno linaenda kama umeme kutimiza yale wamesema, kwa sababu ile sehemu ya binadamu iliondolewa na mahali pake akaingia Yesu Kristo, Roho Mtakatifu. Sasa anasema wakifikiria jambo na kulinena, neno linaenda kama umeme kutimiza hayo, kwa sababu mwanzo kile wamefikiria na ndipo walinene. Unajua neno ni wazo likiwa limetamkwa, lakini kabla ya hilo neno kutamkwa linaanza likiwa wazo. Ni kwa sababu hilo wazo ambalo kwanza wamewaza ni wazo la Yesu Kristo, sio wazo la mwanadamu. It is the thought of Jesus Christ. Na wakinena hivyo linaenda kama umeme kutimiza yale ambayo wamesema. We can see that. Kutimiza yale ambayo wamesema. Anasema kuna kanisa ambalo liko katika njia. It is on the road coming. There is a church which is on the road coming. Unaona? Na akasema litakuwa hapa siku moja. Ninaamini sisi ni sehemu ya hilo kanisa. Na Mungu kuna kazi anafanya, aondoe hiyo sehemu ya kibinadamu na Roho Mtakatifu achukue hiyo space, aweze kufanya mawazo yako yanakuwa material. Unanena jambo linakuwa jambo halisi, linaweza kuguzika namna hivi. Mawazo yako yanakuwa tangible, kitu ambacho unaweza kuguza. Mungu atusaidie sana. Ni kanisa ya njia la kweli, ni njia ya kanisa la kweli. Na unajua hilo huwezi kuepuka. Mwishowe baada ya kufika mahali hapo, tunajua miili yetu itageuzwa. Miili yetu itageuzwa tuweze kuondoka katika hii dunia tukiwa ni washindi wa kizazi hiki. Na hatuwezi kuepuka. Hiyo ni njia ya muaminio. Hatuhubiri Upentekoste hapa kuambia watu ukiokolewa, ukiamini, ukipanda mbegu utakuwa bilionea. Hakuna jambo kama hilo. Hiyo ni injili kutoka kwa shetani. Hiyo ni injili ya shetani. Injili ya Yesu Kristo lazima uzaliwe mara ya pili. Sio, hakuna substitute, hakuna kusalimiwa na wazee isemekane umezaliwa, hakuna kusalimiwa na mchungaji isemekane umezaliwa. Lazima uzaliwe mara ya pili. Roho Mtakatifu aingie ndani ya nafsi yako, aondoe utu wa kale, ahuishe nafsi. Lazima upitie hii njia iliyo na majaribu Na hayo majaribu Mungu anayatumia ili kwenda yaking'oa tabia ambayo haifai mpaka utu wako uondoke kabisa, abaki Bwana Yesu Kristo. Uweze kuwa na nia ya Yesu Kristo. Ni njia ya kanisa la kweli. Wengi hawaipendi na hawaitaki, lakini kuna wachache wa Bwana ambao wanaipitia. Mungu na atusaidie kuweza kusimama. Ningetaka tuombe. Tunatoa shukurani zetu Baba wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo kwa sababu ya neno lako. Na hii ndiyo njia umeandalia kanisa la kweli, ya kwamba waitwe na ukweli wa neno, wazaliwe mara ya pili kuwa kiumbe kipya, na kila mmoja Bwana aweze kukomaa akiwa ndani ya Kristo, na tukiweza kushinda majaribu ambayo wewe kwa hekima yako unayaachilia yaje katika maisha yetu, ili kukamilisha tabia yetu ifanane na Bwana wetu Yesu Kristo. Maana wewe ni yule mchungaji mkuu na sisi ni vyombo vyako Bwana ambavyo unachonga vikaweza kuleta sura yako Bwana. Wewe ni ile almasi kuu Bwana, na sisi ni visehemu vya ile almasi, na ni lazima, lazima kila mmoja wetu asuguliwe aweze kuwa kama ile almasi kuu ambayo ni Bwana Yesu Kristo. Asante Baba, tusaidie kila mmoja wetu. Gusa kila mmoja Bwana kwa njia ya kipekee. Leta uzima Bwana, leta nuru ndani ya maisha yetu. Wale ambao ni wagonjwa, ninaomba ya kwamba uweze kuwaponya. Mahitaji yetu unayajua Bwana, basi tembelea kila mmoja wetu ukiwa na msaada wake, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen.